Sana katika mkutano wetu na waandishi wa habari hivi leo tarehe 31 Disemba 2023. Kama ilivyoada kila siku kuelekea michezo, huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kutoa muktasari kuelekea mechi za kesho, na kesho kutakuwa na michezo miwili. Kutakuwa na mchezo kati ya Singida Fountain Gate watavana na APR, lakini kutakuwa na mchezo kati ya JKU dhidi ya Simba. Singida wapo hapa na tutawasikiliza kipi ambacho wametuandalia kuelekea mchezo wao wa pili wa michuano hii ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2023 2024. Coach, welcome. How are you prepared tomorrow match to APR?
Okay, thank you. Thank you very much, and good afternoon to all the members of the media. We all know that we are in a very tough group, and we're still facing two tough matches. So the next one now it's APR. Obviously, they are doing very well in their league in Rwanda. They are a strong team. They come with some experience, especially CAF experience in the international space. But our focus is in our players, our team, and also our recovery from the first game, physically, to make sure they are fresh, and also psychologically to make sure that they are humble again, because you score 4 goals and then you think you are doing well in the tournament, but we have to remind them about the mistakes that we made in the first game so that we improve, because there were moments whereby JKU was attacking us, we were open, and JKU also, there were moments of the game where they were very strong, especially in the second half. So that was good for us because it gives us information to say there are areas we need to improve, but also look at the qualities of our players, the chances that we created, how can we find ways to convert them. So our players, they are really correcting themselves at the moment. They are resting, they are recovering, and we're hoping for a good game. And we are aware that it's going to be very tough. We have to improve our performance if we want to play this game.
Coach, which player will be missed tomorrow?
Or luckily, all the players are available. No injuries, no suspensions at the moment. So it's good for the coaching staff that they have everyone available.
Okay. Question? Any question? Nauza, tuambie namna ambavyo umejiandaa kesho kuelekea mchezo wa APR.
Ya, kwanza kabisa sisi kama wachezaji napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika mchezo uliopita tuliweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Nafikiri kila kitu kimeshakamilika, walimu tayari wameshaeleza kila kitu, wameshatufundisha kila kitu. Kwa hiyo kilichobaki sisi ni kama wachezaji kutimiza majukumu yetu katika mchezo wetu wa kesho.
Vipi kuhusu ari na hamasa kuelekea mchezo wa kesho kwa wachezaji?
Kila kitu kiko sawa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, morali, hali, kila kitu kiko vizuri. Kikubwa ambacho napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sote ni wazima, hakuna injury yoyote kama mwalimu alivyosema. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tayari tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunachopenda kushukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama tukiwa tuna nguvu na ari katika mchezo wetu wa kesho.
Asante.
Asante sana.
Kuna mwenye swali?
Gadiel, mnakwenda kwenye mchezo wa kesho mkiwa na kumbukumbu nzuri kwenye mchezo wenu wa kwanza, lakini licha ya hivyo pia ninyi ni wanafainali wa mashindano ya mwisho ambayo yalichezwa Januari mwaka huu. Kwenu kama wachezaji, ni nguvu gani ambayo mnaingia nayo, lakini pia tahadhari kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya APR ukizingatia ni kama mchezo wa kimataifa?
Nafikiri kila timu inahitaji improvement. Kama ulivyosema kwamba mashindano yaliyopita tuliweza kufika mpaka fainali tukafanikiwa kutoka mshindi wa pili. Kwa hiyo nafikiri katika mashindano sasa hivi tunahitaji kufika tena fainali na kuchukua ubingwa wa mashindano haya. Kingine pia mchezo wa APR utakuwa ni mchezo mkubwa kwa sababu ni mchezo tutauchukulia ni mchezo kama wa kimataifa. Hatuwezi kuuchukulia kwamba ni mchezo wa kawaida kwa sababu APR ni timu kubwa, ni timu nzuri, ni timu yenye history kubwa. Kwa hiyo sisi kama Singida tuko tayari Tuna wachezaji wakubwa, tuna experience ya kutosha. Kwa hiyo mchezo wa kesho tutauchukulia mchezo kama wa kimataifa, sio tena kama mchezo ambao umepita. Mchezo ambao umeshapita, tumeshacheza na umeshapita. Matokeo tuliyopata tayari yameshapita. Kwa hiyo tunaangalia tena ni matokeo gani ambayo tutapata katika mchezo wetu wa APR wa kesho.
Sawa. Coach.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.